Mpenzi mtazamaji wa Green TV, leo tulikuwa katika matangazo ya moja kwa moja ya kampeni ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mwita Waitara. Kama ilivyo kawaida, heka heka za kutafuta jimbo la Ukonga zimeshika kasi, zikiwa zimebaki siku chache kabla ya kumpata mwakilishi katika jimbo hili la Ukonga, ambapo vyama vimezidi kunadi sera, mipango, mbinu na mikakati ya kuwashawishi wananchi ili waweze kuwachagua kuwa wawakilishi wao. Chama cha Mapinduzi kinazidi kushika kasi, ambapo mgombea wake anazidi kuonyesha wananchi katika jimbo la Ukonga namna ambapo amejipanga kuweza kuwaletea maendeleo ndani ya jimbo hili. Leo hii Chama cha Mapinduzi kilikuwa katika kata Mzinga ndani ya uwanja Mwanakati, ambapo mamia kwa maelfu ya wananchi katika kata hii walijumuika ili kusikiliza sera na mikakati ya Chama cha Mapinduzi ambayo imepanga kuwaletea wananchi maendeleo katika jimbo hili. Mapema kabisa, baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiwemo wabunge wa Chama cha Mapinduzi walipanda katika jukwaa kutaka kuwaeleza wananchi namna ambapo Chama cha Mapinduzi kimepanga mipango anuai ya kuwaletea maendeleo ndani ya jimbo hili. Mojawapo ya wabunge waliopanda ndani ya jukwaa hili na kumpa mojawapo ya wabunge waliopanda ndani ya jukwaa hili na kumnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi, mbunge katika jimbo la Kinondoni, ambaye naye kabla ya kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni, uchaguzi ulirudiwa kwa mara ya pili, alitoka ndani ya chama cha Kafu. Aliwaeleza wananchi kwamba baada ya kurejea ndani ya Chama cha Mapinduzi na sasa kuwakilisha jimbo la Kinondoni, maendeleo ndani ya jimbo hili sasa yanadhihirika dhahiri, kwa kuwa anapata ushirikiano aliokuwa akiutaka mwanzo kutoka serikalini na Chama cha Mapinduzi. Aliwaomba na kuwasihi wananchi wa jimbo la Ukonga wasijefanya makosa ya kuchagua chama cha upinzani, kwa kuwa vyama vya upinzani havina sera, havina ilani ya kuweza kuwaletea wananchi maendeleo. Akamwambia Mwita Waitara ni kiongozi sahihi ambaye atasimama kuwatetea wananchi wa jimbo la Ukonga na kuwaletea maendeleo. Akawakumbusha namna Mwita Waitara alipotumia nguvu zake na ushawishi wake kuweza kuwaona viongozi wa serikali ili waweze kumletea maendeleo katika jimbo lake. Anasema pamoja na matatizo aliyopata kutoka kwa viongozi wa chama chake, Mwita Waitara alijitahidi kadri ya uwezo wake ili aweze kuwaletea wananchi maendeleo ndani ya jimbo lile. Lakini yalipomfika shingoni, akaona hana namna zaidi ya kurejea ndani ya Chama cha Mapinduzi, sehemu ambayo ameona ni salama, kaweza kuwapigania wananchi wa jimbo la Ukonga. Naye mbunge wa Nzega Hussein Mohamed Bashe hakuwa nyuma katika kumnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mwita Mwikwabe Waitara. Akiwaeleza wananchi wa jimbo hili, Hussein Bashe kwanza aliwataka wananchi wote kwa umoja wao wamuunge mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ana uwezo, anazo nyenzo za kuweza kuleta maendeleo katika jimbo hilo la Ukonga. Aliwasihi wananchi wa Ukonga wasifanye makosa katika kumchagua mgombea atakayewakilisha, kwa sababu huu ni uchaguzi mdogo na si uchaguzi mkuu. Aliwaeleza kwamba serikali ilikwishapatikana ikiongozwa na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ndicho chenye ilani, na kinachotakiwa sasa kwa wananchi wa Ukonga ni kumchagua mbunge atakayekwenda kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto zake. Aidha, Mheshimiwa Bashe aliomba tume ya uchaguzi kusimamia haki na sheria ili kusiwepo na manunguniko ambaye yatapelekea kuwepo na sababu za kulalamika kwa baadhi ya vyama vya upinzani pindi tu vitakaposhindwa. Kaomba tume isimamie kwa haki ili atakayeshindwa awe ameshindwa katika haki. Lakini si huyo tu, mgeni rasmi ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ambaye ni mbunge wa jimbo la Mtera, Livingstone Lusinde, alipopanda jukwani moja kwa moja aliwauliza wananchi wa jimbo la Ukonga kama wako tayari kuendelea kurudi nyuma kimaendeleo ama kusonga mbele. Nao bila tashwishi wakasema wako tayari katika kusonga mbele kujiletea maendeleo. Ama baada ya majibu haya akawaambia Mtu pekee na chama sahihi cha kuwaletea maendeleo ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kimeshika ilani na ambacho kinaweza kuwaletea wananchi maendeleo, kwa kuwa kina serikali kuanzia rais, waziri mkuu, makamu wa rais, mawaziri na watendaji wote wa serikali. Hayo yalikuwa ni maneno ya Livingstone Lusinde akiwashawishi wananchi katika jimbo la Ukonga ili waweze kumchagua Mwita Waitara. Akimwelezea Mwita Waitara, Livingstone Lusinde amesema Waitara ni moja kati ya viongozi adhimu sana hapa nchini, wenye msimamo, maono, wenye mtazamo chanya juu ya mstakabali wa taifa na wananchi wake. Akaeleza wananchi wa jimbo la Ukonga kwamba Mwita Waitara kila anapolala huwa anawaza namna ambapo anaweza kuondoa changamoto katika jimbo la Ukonga. Akawasihi wananchi wa jimbo la Ukonga kwamba sasa ni wakati mwafaka wa kumpa nafasi Mwita Waitara kwenda kuwakilisha katika kipindi cha miaka miwili iliyobaki, akiwahakikishia kwamba wananchi wa jimbo hili watapata maendeleo kwa kasi na haraka zaidi, kwa kuwa sasa Mwita Waitara amesimama katika mstari ulionyoka. Naye mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mwita Mwikwabe Waitara akijinadi na kujiuza mbele ya wananchi wa jimbo la Ukonga katika kata ya Mzinga. Kwanza aliwaeleza sababu iliyompelekea kuondoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwaeleza namna alivyoingia nao mkataba wa kuwatendea kazi katika uchaguzi mkuu wa 2015. Akasema kwamba alishindwa kufanya kazi kwa kuwa alikuwa anapewa maelekezo kutoka juu ndani ya viongozi wa Chadema, hali ambayo kwake yeye aliona ni shida na isingeweza kumfanya aweze kuwatumikia wananchi wa jimbo la Ukonga. Kutokana na sababu hiyo, aliona sehemu pekee ya kuwatumikia wananchi wa jimbo la Ukonga ili kuwaletea maendeleo ni katika Chama cha Mapinduzi. Kwa midhali hiyo, akaomba wananchi wa jimbo la Ukonga wasifanye makosa ifikapo tarehe 16 katika kumchagua mwakilishi wao. Moja ya mambo ambayo Mwita Waitara ameeleza na ambaye atakwenda kuyatenda pindi tu atakapochaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ukonga ni pamoja na ujenzi wa madaraja, vivuko, vituo vya afya pamoja na zahanati, ujenzi wa shule ya msingi na sekondari, miradi ya maji, utoaji wa mikopo kwa kina mama, vijana pamoja na walemavu. Hayo yote ameyasema kwa imani ya kwamba atayatekeleza bila tashwishi, kwa kuwa ilani anaenda kuisimamia ni ilani inayotokana na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimempa nafasi ya kuwakilisha na kupeperusha bendera yake. Aliwataka na kuwaomba wananchi wa jimbo la Ukonga wasibabaishwe na maneno ya uongo, maneno ambayo yanataka kuwaondoa katika mstari wa kujichagulia mgombea wanayemtaka, kwa kuwa anafahamu viongozi wa vyama vya upinzani hawana sera wala ilani ya kuwaletea wananchi wa Ukonga maendeleo. Mwita Waitara akionekana na uwezo mkubwa wa kujieleza, kuchambua na kuchanganua baadhi ya mambo ambayo amepanga kuyafanya. Aliwasihi wananchi wa Ukonga watazame kwa makini chama ambacho kina ilani, chama ambacho kinawatetea wanyonge, ili waweze kukichagua na kuleta maendeleo. Leo tuseme kwamba tumefikia tamati matangazo ya kampeni ya ubunge wa jimbo la Ukonga, ambapo Green TV ilikuwa bashara kabisa ikikuletea matangazo haya ili wewe unaitazama uweze kujua nini kinajiri katika mikutano ya kampeni ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Nishukuru timu nzima ya Green TV ambao wamewezesha matangazo haya kuweza kwenda hewani, lakini mshukuru mwandaaji na msimamizi mkuu Malki Nyumba na timu ya wataalamu ambao waliwezesha matangazo haya kuwa hewani. Niliyekuletea matangazo haya ni mimi Anthony Kitereli.